Sema kwa sauti. Sema tena kwa sauti. Imeshafanyika. Kwa sababu kuna jambo natamani Mungu afanye katika maisha yangu, mpaka linanifanya nakuwa na huzuni. Mungu ananikumbusha kwamba imeshafanyika. Labda sina mtoto, natamani kuwa na mtoto. Nimeomba na kuomba, nimeombewa na kuombewa, nimefanya kila wanachosema waelekezaji wa mambo ya imani, lakini bado. Nisikate tamaa. Neno linasema imeshafanyika. Imeshafanyika. Labda nimekutwa kwenye vipimo, nina ugonjwa usiopona, nina ugonjwa usiopona, nina matatizo ya kiafya, ni virusi labda tu ni vitu vya kurithi, ni vitu visivyoambukiza au ni vya kuambukiza, lakini nimejikuta nina ugonjwa usiopona, naombewa, naomba siponi. Linaniambia leo usiogope, imeshafanyika, itakuwa tu. Hebu sema kwa itakuwa, kwa sababu imeshafanyika. Itafanyika kwa sababu imeshafanyika. Sema kwa sauti, imeshakuwa. Sema kwa sauti, imeshakuwa. Sema tena, imeshakuwa. Mume unaye tayari, imeshakuwa. Umeshapona ugonjwa wako tayari, imeshakuwa. Mungu ameshakuondoa kwenye umaskini, imeshakuwa. Haleluya, imeshakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeshakuwa, imeshafanyika. Yesu mwenyewe alisema alivyoona kwamba kila kinachotakiwa ili andiko litimie kimeshafanyika, alisema naona kiu. Kwa maana gani? Imeshafanyika, kilichobaki ni kiu tu, hamu ya jambo kufanyika, hamu ya jambo kufanyika, kwa sababu imeshakuwa. Sema imeshakuwa, imeshakuwa. Waambieni wenzenu wameenda mbali na wahitaji sasa hivi, kwa sababu sihubiri muda mrefu. Na Yesu asifiwe sana. Fungua sasa Biblia yako tusome kitabu cha Sefania sura ya 3, naanza na mstari wa 14. Imba e binti Sayuni. Weka hapo jina lako, weka hapo jina la kanisa zima. Imba e chemichemi za uzima. Piga kelele e Imanueli. Piga kelele e nani, sijiweka jina lako hapo. Furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, e binti Yerusalemu. Mara nyingi Mungu kwa alikuwa ana address taifa zima la Israeli kwa jina la binti Yerusalemu. Alikuwa ana address taifa zima la Israeli kwa jina la binti Sayuni. Alikuwa ana address watu wote wa muaminio kwa jina hilo, binti Sayuni, binti Yerusalemu, e Israeli. Ni neno moja. Sasa kwa kipindi chetu, maana yake anasema kwa kanisa, anasema kwa mtu mmoja mmoja, anasema kwa kanisa moja moja, imba na ushangilie, imba na ufurahi. Lakini umepimwa tumbo lako hutaweza kuzaa, umepimwa hutaweza kumpa mke wako mimba, na watu wameshaanza kukejeli. Bado Mungu anasema imba tena ushangilie, uwe na furaha, uwe na nderemo, uwe na nyemo. Ndivyo ambavyo neno linasema.
Kwa nini sasa nifanye jambo hilo nionekane kama nimekuwa kichaa? Nifanye hivyo kwa ajili gani? Amesema Bwana ameziondoa hukumu zako. Kwa nini niimbe na kufurahi? Bwana ameziondoa hukumu zako. Ilikuweko hukumu usizae kwa sababu umetoa mimba, lakini Bwana ameziondoa hukumu zako. Ilikuwa kwamba usipate mali, kwa maana wewe umedhulumu watu. Dhuluma ile uliyoifanya imekuwa ni mbegu uliyoipanda kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo iko hukumu kwenye ulimwengu wa roho inayosema kila ulichofanya lazima ufanyiwe, hutafanikiwa, lazima udhulumiwe, lazima upoteze kama ulivyosababisha wengine wakapoteza. Lakini neno la Mungu linasema imba na ushangilie. Maadamu ulikuja kwa Yesu kwa toba, wewe hukumu zako zimeondolewa. Hata kama una ugonjwa uliotokana na kwenda kwa waume za watu, hata kama ulienda kwa wake za watu, hata kama ulikwenda kwa watu, hata kama sio wake za watu, makahaba wakuachilia magonjwa na magonjwa yenyewe hayaponi, bado wewe ufurahi na kushangilia. Kama ulishamwendea Mungu kwa toba, Mungu ameshakusamehe na hukumu iliyokuwa juu yako kwamba ufe kabla ya wakati imeondolewa. Kwa sababu hiyo ufurahi na ushangilie. Hebu sema haleluya. Nitashangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, nimeshawaambia yale nilikuwa nayaongea mwanzoni ni ile hali tu ya ubaba kwa watoto. Sasa usikae katika hali ya huzuni huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuwa nasema kwa nia mbaya yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wala sijakulenga binafsi. Nataka tu mwe mnaheshimu maelekezo ya mchungaji basi. Sasa hebu furahi, changamka. Neno hili utalikosa kwa sababu ya kwanza kuwaza hayo nilikuwa naongea. Wewe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Elewa tu nilichokuwa nasema. Sasa neno la Mungu linasema Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako. Unajua unaye adui wa kawaida, na huyu adui wa kawaida wakati mwingine humfahamu. Yaani hata michezo tu ya wanadamu, hizi movie zinatufanya tu kuelewa baadhi ya wanadamu walivyo. Lakini ukiingia kwenye roho unaelewa kwamba wako watu wengine wanaonekana ni wakaribu na wewe, wanaonekana ni ndugu zako, wanaonekana ni rafiki zako, wanaonekana na unakula pamoja nao, wanaonekana kufurahia mafanikio yako. Kumbe hao ndio wanaotaka ufe, kumbe hao ndio wanaotaka uachike, kumbe ndio hao wanaotaka ufilisike, kumbe ndio hao wanaologa kazi zako zisifanikiwe, kumbe ndio wanaotengeneza hila za watu ziharibu mambo yako. Wako adui wengine usiowajua, na wewe unadhani ni rafiki zako. Hao watu hao ndio huwa wanawatilia watu sumu, kwa sababu humjui kama anakuchukia kiwango hicho. Hao ndio huwa wanatuloga, kwa maana hujui anakuchukia kiwango hicho. Na wale wengine unaodhania ni wabaya wako wanaweza wakawa hata wasio wabaya kiwango hicho. Ni kwa sababu mwanadamu wakati mwingine umenyimwa uwezo wa kuona ukaelewa hali halisi ya mioyo ya watu. Ni Mungu aonaye sirini ndiye anayejua, lakini neno la Mungu linasema yeye Mungu aonaye sirini anamjua adui yako wa kweli, naye amesema huyo adui amemuondoa. Lakini katika roho wako maadui na tunawajua. Wa kwanza ni shetani mwenyewe, wa pili ni falme na mamlaka na wakuu wa giza na mapepo ya aina mbalimbali. Hao ni maadui dhidi ya maisha yetu, dhidi ya uchumi wetu, dhidi ya ndoa zetu, dhidi ya watoto wetu. Ni maadui, wanapambana, wanashindana na maisha yetu, wanataka tusifike ambako Mungu alitaka tufike. Sasa neno la Mungu linasema Wamewekwa pembeni, wameondolewa, wamenyang'anywa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusomee kutoka kwenye tafsiri inaitwa Habari Njema, andiko moja ambalo huwa nalipenda sana kulisoma. Imewekwa vizuri sana kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili Habari Njema hapa inatupa ufahamu mzuri sana. Hebu fungua Biblia yako kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13, nitasoma mpaka mstari wa 15. Wewe endelea kuangalia hiyo Biblia yako uone, lakini linganisha na haya maneno nayoyasema hapa yakupe ufahamu wa ziada. Neno la Mungu linasemaje? Lakini Mungu amewapa ninyi uhai pamoja na Kristo. Hebu sema, nina uhai pamoja na Kristo. Na huo uhai sio wako, ni uhai wa kimungu. Kama Wakolosai hivyo hivyo inavyosema nini, Wagalatia inavyosema, uhai nilionao sasa ninao kwa imani katika Kristo Yesu. Unao uhai ambao ni uhai wa Kristo. Katika asili inawezekana ulitakiwa ufe leo kwa sababu ulikuwa na ugonjwa usio na tiba. Katika asili ilitakiwa ndoa yako ife kwa sababu ulionekana na matatizo na mpenzi wako aliyaona mambo ambayo yangestahili kuvunjwa kwa ndoa yako. Lakini uhai wa ndoa yako, uhai wa biashara yako, uhai wa uchumi wako, uhai wa mwili wako, uhai wa huduma yako unakuwa nao kwa imani. Na Papa Paulo anasema nina uhai pamoja na Kristo. Kristo alipofufuka, nimefufuka pamoja naye. Haleluya! Nimefufuka pamoja na Kristo. Nina uhai wa Kristo. Mimi ni hai pamoja na Kristo. Kama anavyosema kwenye Injili ya Yohana sura ya 14 na mstari wa 19, kwa kuwa yeye yu hai nami ni hai pamoja naye. Kwa kuwa mimi ni hai nanyi mtakuwa hai. Kwa tuna uhai wa Kristo. Hebu sema nina uhai wa Kristo. Na kwa sababu Yesu hawezi tena kuuawa, kwa hiyo mimi siwezi kuharibika, siwezi kushindwa, siwezi kuharibiwa na nguvu ya uharibifu, siwezi kuharibiwa na nguvu ya mauti. I'm unstoppable. I'm indestructible. Hallelujah. Kwa nini? Uhai nilionao ni kwa nguvu ya ufufuo. Hiyo ni beyond destruction. Hiyo ni beyond death. Ni zaidi ya uchawi, ni zaidi ya wanaowaza mabaya, maana uhai nilionao ni uhai wa Kristo Yesu. Hebu sema amen. Mbona mnashangaa jamani? Sema amen. Sema haleluya. Sema nina uhai wa Kristo. Nina uhai wa Kristo. Kwenye huduma nina uhai wa Kristo. Kwenye biashara nina uhai wa Kristo. Kwenye ndoa nina uhai wa Kristo. Kwenye masomo nina uhai wa Kristo. Kwenye kila jambo nina uhai wa Kristo Yesu. Ninaishi kwa sababu yake. Yu hai nami ni hai. Oh, haleluya. Haleluya. Kwa nini Mungu ametusamehe dhambi zetu zote? Na sijui kama neno hili watu nalielewa. Dhambi zetu zote. Hizi ni pamoja na dhambi aliyofanya baba yako. Kwa hiyo laana iliyokuwa ifanya kazi kwenye maisha yako kwa sababu ya dhambi ya baba yako, wewe umesamehewa. Na ukishasamehewa hiyo dhambi haifanyi kazi kwako tena. Hiyo dhambi haitafanya kazi hata kama ni dhambi ya babu. Haitafanya kazi hata kama ni dhambi ya baba babu. Dhambi zako zote ni pamoja na dhambi ambazo bila kukusudia utazifanya mbele.
Sikia, dhambi zako zote ni pamoja na zile zinazokuja mbele, umeshasamehewa. Na ukombozi ulionao sio baada ya maombi ya nabii fulani, sio baada ya maombi ya mtume fulani. Unao ukombozi, na ule ukombozi ni ukombozi wa milele. Hebu sema, nina ukombozi wa milele. Unapomwendea Mungu, mwendee Mungu na ufahamu huu, kama Ibrahimu alivyokuwa anamwendea. Alimwendea kana kwamba hana hatia, alimwendea akijua yeye ni mwenye haki. Wana wa Mungu, anza kumwendea Mungu ukijua wewe ni mwenye haki, ukijua unastahili baraka, ukijua unastahili mkono wake, ukijua unastahili upako wake, ukijua ya kwamba unastahili uwezesho wake, kwa kujiwazia juu ya mambo yaliyopita uliyofanya au yale ambayo hujayafanya, kwa maana unao ukombozi wa milele kwa ile njia mpya ambayo Yesu ameianzisha kwa njia ya damu yake. Haleluya! Hebu sema pamoja nami, katika yeye Yesu Kristo, kwa njia ya damu yake ninao ukombozi wangu, ni ukombozi wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakuwa nayataja mambo, wewe unasema nimekombolewa kwa njia ya damu yake. Kutokuzaa, kutokuzaa kwa sababu ulitoa mimba, laana ya ukoo, laana ya ukoo, walikuloga, ulipelekwa kwenye matambiko, ulichanjwa chale, nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Ulitenda dhambi ukaharibu maisha ya mtu, uliloga, ulitoa sumu, ulitoa mimba, ulivunja ndoa ya mtu, umekombolewa kwa damu ya Yesu. Hata kama ulikuwa jambazi, yanayompasa jambazi, wewe umekombolewa, umekombolewa kwa damu ya Yesu. Hata kama ulikuwa mganga, na waganga wako chini ya laana ngumu sana kwa mujibu wa maandiko. Hata kama ulikwenda kwa wachawi, na walioenda kwa wachawi kutafuta uaguzi wako chini ya laana ngumu sana, lakini wewe umekombolewa. Wengine watapata magonjwa ya bumbuazi la moyo, ila wewe umekombolewa. Wengine watapata bawasiri, wewe umekombolewa. Wengine watapata umaskini unaowezeshwa na mapepo kwa sababu ya laana mbalimbali, wewe umekombolewa. Wewe umekombolewa. Wengine hawataolewa kwa sababu ya mapepo yanalazimisha kupitia mambo ya ukoo wao, wewe umekombolewa. Wewe umekombolewa. Wewe umekombolewa. Wewe umekombolewa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wewe umekombolewa. Hebu sema nimekombolewa. Let the redeemed say so. I am redeemed. Waliokombolewa na waseme nimekombolewa. Haleluya, haleluya. Usione matukio, usione mazingira ukayaamini. Sema nimekombolewa. Haya husu. Hata ukiona huna wateja toka asubuhi mpaka jioni, husemi kwamba kwa sababu niko na laana. Hata ukiona umechelewa kuolewa, husemi ni kwa sababu nimelaaniwa. Hata ukiona umechelewa kuzaa watoto, haita ni kuchelewa tu, utazaa tu. Kama kuna mwanamke amezaa na miaka 66, utazaa. Kama mama ni mke wa Ayubu alizaa wakati watoto wake watu wazima 10 wakawa wamekufa, bado alikuja akazaa. Wewe usizae kwa nini? Mama wa watoto wakubwa kama mimi, si atakuwa kama mama yangu yule pale? Sasa waza mama kama huyu azae tena, Yeye anazaa kwa nguvu ya Mungu. Kwa nini isiwezekane kwako? Utazaa tu. Sara zaaje? Utazaa tu. Hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminiye. Na kwa nini naamini? Ninaamini kwa sababu kwa njia ya Yesu ninao ukombozi, na hiyo ndiyo ya masamaha ambayo wengine waita maachilio. Nimeachiliwa, I've been released kutoka kwenye kifungo kilichokuwa kiwe halali kwenye maisha yangu. Ndio maana Isaya anasema hata kama umefungwa kwa halali. Kufungwa kwa halali unajua ni nini? Yaani kuna kitu kinaachiliwa juu yako kwa sababu umefanya jambo baya. Umekuwa na mke wa mtu, umekuwa na mme wa mtu, umetoa mimba, umeua mtu, hakuna anayejua, kwa hiyo huwezi kwenda mahakamani, lakini kuna jambo umefanya. Umeiba fedha za mtu, amekupa kazi mfanyie, wewe ukaiba pesa zake. Yote hayo yameandikwa kwenye Biblia. Umelaaniwa, na hiyo laana haitaacha kufanya kazi. Unaona, ndiyo maandiko yanavyosema. Lakini umerudi kwa Yesu, toba imekuja, umetubu, wewe umeachiliwa, umeachiliwa. Na kama umeachiliwa, hakuna laana tena juu yako. Na kama hakuna laana, hayo mambo hayatafanya kazi kwenye maisha yako. Ona kinachosema kwenye maandiko hapa, maana umesamehewa dhambi zako kabisa. Ulivyosamehewa dhambi zako, Mungu alifutilia mbali ile hati ya deni iliyokuwa inatukabili, hati ya mashtaka. Tafsiri ya Biblia yetu tuliyozoea imeandikwa hivyo, na masharti yake, na kuifuta isiwepo kabisa, na kuipigilia msalabani. Sasa angalia mstari wa 15, kitu ambacho huwa hakieleweki kwenye ile Biblia ya Kiswahili ya kawaida, unakiona hapo. Anasemaje mstari wa 15? Huko Kristo aliwapokonya nguvu zao. Hebu sema, aliwapokonya nguvu zao hao pepo watawala na wakuu. Biblia yetu ya kawaida inasema alizivua enzi na mamlaka. Sasa unaweza ukawa huelewi, lakini hapa aliwapokonya nguvu zao hao pepo watawala, hao pepo wenye nguvu, hao pepo wenye vyeo, wamepokonywa nguvu zao. Maana ya kupokonywa nguvu zao ni kwamba wanaweza wakawepo, lakini hawatakuwa na kitu juu yako. They have no effect against your life. Watakuwa kama mawe tu, hawafanyi chochote, wanakuangalia, wanaishia kujing'ata vidole, wanatamani wafanye jambo, lakini they are rendered powerless kwa sababu ya kile alichofanya Yesu kwa mauti yake ya msalaba. Hebu sema, ninao ukombozi wa milele, na mapepo hawana mamlaka, mapepo hawana nguvu juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Mwangalie jirani yako, kutwa kuchwa unaogopa Freemason. Mwambie mwenzako, huniambii, yani unamwambia kwa niaba yangu mimi. Hata akikununia mwambie usininunie mimi, mnunie yule anayeongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutwa kuchwa unaogopa Freemason. Kutwa kucha unaogopa wachawi. Hawana nguvu kwa sababu wamepokonywa uwezo, wamenyang'anywa nguvu na mamlaka. Haleluya! Huko Kristo aliwapokonya nguvu zao hao pepo watawala na wakuu, aliwafanya kuwa kitu cha fedheha. Kwa hiyo wao ni kitu cha fedheha. Ndiyo maana tukiita wanaonekana kudhalilika, tunawafukuza, tunawafurusha kwa sababu hawana mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Sefania kwa Roho wa Mungu Na baadaye kwa kalamu iliyokuwa imevuviwa akaandika hayo maneno: shangilia e binti Sayuni, shangilia e Israeli, shangilia e binti Yerusalemu, hukumu yako imetupwa. Yule hakimu mkuu wa mbingu na nchi, Mungu muumba mbingu na nchi, ametangaza huna hatia. Amesema case dismiss, au kesi imesikilizwa, amesema guiltless. Hajasema guilty ili ukamatwe aseme hukumu. Amesema guiltless, huna hatia, imeshatangazwa mbinguni. Na hao adui zako sio kwamba wameachwa hapo hapo, wamerushwa huko nje, wametupwa. Hebu sema ndugu zangu wote wametupwa. Sema ndugu zangu wote wametupwa, adui zangu wote, sio ndugu zangu jamani, yani si kwa nini, kwa jina la Yesu. Adui zako wote, sema adui zangu wote wametupwa. Angalia Isaya 41. Oh, hallelujah. Shakanta na Ramayanta. I'm excited to speak this word of the Lord upon you. Hili neno ni neno la kinabii juu ya maisha yako. Angalia 41, Isaya 41. Neno la Mungu linasema mstari wa 11. Tazama wote walioona hasira juu yako. Hivi unajua kuna watu wanaona tu hasira eti kwa kuwa umeolewa, halafu mume wako amekupa gari unaendesha, wanaona hasira juu yako. Eti kwa sababu mume wako ameshika mkono, wanaona hasira juu yako. Eti kwa sababu umenunua kiatu kipya, kwa maana wewe eti hustahili kiatu, kwa sababu una gauni zuri, eti wewe hustahili. Tena umeweka na stiki, kumbe wewe hustahili. Umeenda na saluni, kwa mawazo yake wewe hustahili, kwa hiyo anakukasirikia. Umenunua gari, anakukasirikia. Umeoa, anakukasirikia. Umezaa mtoto, ukasirikia. Umepata ajira nzuri, anakukasirikia. Biashara yako inawini, anakukasirikia. Wako wanaokukasirikia bila sababu, na hao ndio maadui wenyewe. Biblia inasema hao waliokukasirikia watatahayarika, wataaibika. Hebu sema na waaibike kwa jina la Yesu, na waaibike, kwa sababu waliokusudia halitafanyika. Mtu ameenda kwa mganga akatoa mpaka milioni, akatoa mpaka milioni 5, akatoa mbuzi, kondoo, ili kwamba wewe mambo yako yakuharibikie. Hayo aliyoyawaza kwamba yafanyike kwako hayatafanyika, ila Mungu atatimiliza neno la mtumishi wake. Neno nalokuambia sasa, wewe umeinuliwa, wewe umebarikiwa, wewe utazaa watoto, wewe ni tajiri, wewe utakuwa milionea kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wewe ni baraka. Mungu amekuita kwa jambo jema, utauona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Sikiliza, maadamu uko hai mpaka leo, nataka niwatangazie hatari hawa wasiokupenda. Watauona wema wa Mungu kwenye maisha yako, maana hawana namna ya kuzuia. Wataona ukiinuliwa mbele ya macho yao, kwa maana hawana cha kufanya. Wewe utainuliwa na itakuwa kabla Yesu hajarudi. Wema wa Mungu utauona. Nasema hivi, wema wa Mungu utauona. Kizuizi kilikuwa dhambi tu, umeshasamehewa, na damu ya Yesu inadumu mbinguni kutoa ushahidi ya kwamba unastahili baraka, ya kwamba unastahili ushindi, unastahili mema. Hebu sema amina, sema haleluya. Do you believe it? Unaamini? Sasa kama unaamini furahi. Kama unaamini furahi. Usitembee umejinama, Usitembee una huzuni, usitembee huna amani, kwa sababu Bwana ameshauondoa uteka wako na anaugeuza kwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza na wa Mungu, ninamwona Sara, Sara wa Biblia anaenda kwenye msiba, wanawake wenzake wanabonyezana, wengine wasio na aibu mpaka wanacheka, wanapiga tano. Eti anajidai uzuri mpaka ameweka na lipstiki, eti mpaka anavaa na magauni ya gharama, hata kama mme wake ni tajiri. Huna mtoto, huna mtoto, mwanamke mtoto bwana, hujawahi kwenda leba na wewe unajiita mwanamke. Wanamsema, moyo unauma ujue. Wanamsema mawifi, moyo unauma ujue. Mama mkwe ndio kabisa anasema unamrostisha mwanangu. Yani mambo ni mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa katika mazingira kama yale, unajua unaposoma Biblia huwa unajiweka hapo, unaona dunia ungejua itakuwa nyeusi. Hiyo siku itakuwa ni nyeusi. Utakwenda mezani kula chakula, hata kama ni chapati na kuku, hata kama ni chips na kuku, hata kama ni chips na maini, hautaona kama ni vitu vya maana. Moyo wako utakuwa hauna raha. Hujawahi kusoma habari za Hana? Yaani angekuwa kama wanawake wengine wepesi wepesi, angeshajiua, kwa sababu mke mwenza anamkejeli, anamsema, anamdharau. Yote 9 10 ni mwanaume akidharauliwa. Mwanaume akidharauliwa kwamba una mke mzuri halafu ndio kumpa mimba, niachie mimi nikusaidie. Matusi ya hivyo wako watu wanatukana. Namuona Sara ameenda namna hiyo. Kwa hiyo lazima hakuwa na furaha, lazima alikuwa na machozi. Godoro lake la inchi 12 alifurahii, duveti zake alizozinunua kwa gharama hazifurahii, magauni mazuri alionayo hayafurahii. Alikuwa amejaa dhahabu mwanamke yule. Soma Biblia, alikuwa tajiri yule. Na Sara alikuwa na sura nzuri. Biblia inasema it was captivating beauty. Ni ule uzuri ambao akitokea macho ya wanaume yote mpaka atakapoishi. Wengine walio na shida zaidi mpaka wanafanya safari kumfuatia, anaenda wapi? Ndivyo alivyokuwa mzuri mwanamke yule, lakini hana mtoto. Kila kitu cha duniani anacho. Taja ng'ombe wanao, taja punda wapo, bata wapo, kuku njiwa wapo, mbuzi wapo, kondoo wapo, dhahabu ndio usiseme, fedha ndio usiseme, kila kitu kipo, nyumba ipo, lakini alikuwa. Sasa mimi nataka nikwambie, Sara baadaye alikata tamaa. Na mimi nataka nikwambie, Biblia imesema hapa katika hii andiko tulikuwa tunalisoma kwamba akasema mikono isilegee na wewe usilegee, kwamba Mungu aokoae uko pale. Sara alikata tamaa, maana akasema mwingie huyu mjakazi wangu kazae naye, maana naona mimi hakuna tumaini, nimepima, nimeambiwa sitatunga mimba, lakini najua vizuri, basi uwe na mkazi wangu azae. Alisahau ahadi ya Mungu. Mungu hakusema kupitia Ibrahim, ni kupitia tumbo la Sara Ibrahim atakuwa baba wa mataifa mengi. Lakini anakata tamaa kwa sababu ya anayoyaona. Nisikie mtu wa Mungu, usivunjike moyo kwa matukio, usivunjike moyo kwa mazingira. Yaamini maneno ya watu, Usiamini unachokiona, liamini neno la Bwana. Na kwa sababu hiyo, hata kama anakubeza, hata kama watu wanakusoa, hata kama watu wanasema lione, hata kama watu wanakutema twa, mwanamke gani, mwanamume gani, wewe elewa, hatufanani. Hatima zetu hazifanani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hatufanani. Na kazi tuliyopewa duniani kwa ajili ya aliyetuumba sio moja. Kwa hiyo ndio maana hatufanani. Haleluya. Hata wito kwenye madhabahu haufanani. Yuko aliyeitwa kwa kile na mwingine ameitwa kwa kile. Hatufanani. Usitafute kumwiga mwingine, na kwa sababu hiyo usimwonee wivu mwingine. Usikate tamaa. Wewe wajuaje aliyekuumba akakuita alikupa talanta 2 sio 5, na huyo anayemwonea wivu ana talanta 5. Lakini usiogope, mshahara ni mmoja. Usiogope, mshahara mbele za Mungu ni mmoja. Ni mmoja, wana wa Mungu. Haleluya. Mwambie mwenzako mshahara ni mmoja. Mbona unavunjika moyo? Mbona unakata tamaa? Neno la Mungu linasema usivunjike moyo wala usilegee. Sara alivunjika moyo na mikono yake ikalegea, akatafuta jipendekeza. Ibrahimu, unaweza ukamwingia tu mjakazi wangu, lakini kujua kwamba haikuwa kwa moyo wake wote, baadaye alianza kukwazika na jambo ambalo aliliamua yeye mwenyewe. Kwa hiyo alilifanya kwa sababu tu ya mazingira, haikuwa moyo wake. Alilifanya tu kwa sababu tukio, haikuwa moyo wake. Na leo nimesema amini juu ya Mungu aliyekuumba, ambaye yeye anakuimbia wimbo. Katika hilo andiko tulilosoma Sefania, mstari wa 17 unasema anakuimbia wimbo, wimbo wa mapenzi. Unapaswa utulie. Hivi kuna mwanamke mwenye akili anayependwa na mume wake, anatengenezewa mpaka shairi, anayefanyiwa kila anachotaka, akaonyeshwa upendo, bado asitulie? Akawa kichwa kiko hivi, kiko vile, analialia, huyu atakuwa ana shida ya mirembe. Lakini mwenye akili sawasawa, ukishaonyeshwa kupendwa, unatakiwa utulie na moyo wako utulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo wanawake walivyoumbwa. Neno la Mungu linasema, Mungu aliyekupenda amesema nakupenda na sijakuacha, niko pamoja nawe. Tulia. Kinachokufanya unawaza sana mpaka unafika hatua unajaribiwa kwenda kwa Kalumanzila, kwenda kwa Sangoma, mpaka unajaribiwa kuwauliza wengine eti nyie mnafanikiwaje? Kuna kale mmoja aliwahi kwenda kwa mtu akamuuliza kufanikiwa kwake, yule akamwambia tutaenda kukuonyesha. Siku hiyo akaambiwa uje na mayai mawili. Si akapelekwa huko wanakoendaga ziwa Tanganyika katikati, tupa yai, tupa yai, tupa la pili, wakashuka huko. Kwa sababu yeye bado ana agano na Mungu wake, yaliyotokea yakuwa sawa. Huna sababu ya kuonea wivu hawa wasioamini. Biblia imesema usiwahusudu wasioamini, wala usishangilie wala ukaona wivu mafanikio yao, kwa sababu ni ya muda tu. Ni ya muda tu, kwa sababu hata kama ataishi miaka 70, haya mafanikio yake ni ya muda. Wewe mafanikio yako sio ya muda, kwa sababu unakwenda nayo juu. Siku nyingine nitakuonyesha maandiko. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, mtu wa Mungu aliyeokoka akajua kanuni, mali zake zitashow juu.
Hautakuwa sawa na yule kwa amekuwa na mali na akajua kuzitumia. Kule juu hautafanana. Ndio maana uchukie umaskini hata sasa. Usiseme tu tunaenda mbinguni, hapa sio kwetu, ukawa mvivu. Chapa kazi, ukatae umaskini. Wengine huwa nawashangaa, unalala mpaka saa 3 kwa kipato gani? Hebu muulize mwenzako, na akili sawa sawa? Unalala mpaka saa 3 wakati Bill Gates anaamka saa 12. Bill Gates saa 1 kasoro yuko ofisini. Wewe hata milioni hujashika, eti unalala mpaka saa 3. Mungu atuhurumie sana. Ndio maana malaika alivyompa Petro alipiga kofi. Na unataka upigwe kofi? Kwa sababu furahiaje huko kwenye kifungo? Yanafurahia huko kwenye gereza, furahia nini? Anayependa kulala ni wakati wa maombi analala, ni wakati wa kusoma neno analala, wakati anajua anaumwa, wakati anajua hajapenya uchumi, wakati anajua huduma yake ina vikwazo kibao, analala kutafuta nini? Lala tu kupata nguvu, lakini baadaye amka, fanya mambo ambayo yatakusaidia. Maana kulala kidogo, halafu maskini huja kama shujaa. Ndivyo Biblia imesema. Sema no way. Si kwa mvivu. Mvivu ni mvivu tu. Wengine wanadhani kwa sababu nafanya biashara nashindwa, nimesoma shule nimeshindwa, kila kitu nashindwa, nitakuwa kwenye huduma. Hata huduma usidhani kwa sababu hakuna kulipa hivi. Kuna kazi kubwa wakati mwingine kulikoni hata kwenda shamba. Huduma is not a joke. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia wote walioingia kwenye huduma wavivu, hamna kitu, wanaisha tu kusema wenzao, labda ni Freemason wale. Freemason wapi? Wenzako hawalali, wanaomba, halafu mtalingana. Wewe unahubiri mara moja kwa wiki, wao wanahubiri kila siku, utalingana nao? Usione wote wanaoinuka kwenye huduma, hata akipata milioni anairudisha kwenye huduma tena ili izae. Hawana maisha ya kawaida kama yako. Sasa ukianza kuwa unasema unataka kuwa kwenye huduma, lakini unakuwa mvivu wa kutoa, mvivu wa kuomba, mvivu wa kusoma neno, utaona wenzako wanapeta. Unasema Freemason, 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 kumbe tatizo ni uvivu wako. Hebu sema sitaki uvivu. Mungu hawezi kumtumia mvivu. Siku moja nilihudhuria conference ya mzungu mmoja, alisema kitu kilinishtua. Akasema ni rahisi Mungu hata watu kumsaidia mtumishi wa Mungu mvivu, yani mtumishi wa Mungu mzinzi, kulikoni mtumishi wa Mungu mvivu. Nilishtuka sana. Nikawa nasema ina maana uzinzi sawa? Hapana. Akasema simaanishi hivyo, lakini mvivu utamsaidiaje? Kwa sababu kila utakachomwambia kinahitaji awe na bidii. Sasa yeye ni mvivu. Soma Biblia uimalize, soma tena uimalize, mvivu atasoma. Hiki hapa kitabu nimekupa, kisome, atakisoma. Si ni mvivu? Halafu kuna watu nimewapa kitabu nikasema mwezi huu tuna mtihani. Sasa kabla mwezi haujaisha, kumbukeni mtihani bado upo na matokeo nitayabandika pale. Sasa someni, mmeshamaliza kusoma, mtihani unakuja. Kumbuka mimi nimesoma na saa hizi nasoma PhD. Naelewa, ni mtu wa falsafa mimi, ninaelewa mambo mengi. Sasa nitakupa mtihani. Huo mtihani hautakuwa mrahisi. Sasa soma kile kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anayenielewa punga mkono wako. Sema haleluya.
Sema tena haleluya. Kama unafurahia sema mchungaji tuambie. Sasa neno linasema huyo asiyekupenda, anayewaza mabaya juu yako, utamtafuta hutamwona. Wamisri uliowaona wanaoingia nyumbani mwako wawange, Wamisri wale uliokuwa unawaona ni mmoja wa wafanyakazi wako wanaokuibia, utawatafuta hutawaona, utawatafuta hutawaona, kwa sababu wanatupwa nje, wanatupwa nje. Lile neno Sefania 3:15 linasema tena, Mungu wako yuko pamoja na wewe. Mstari wa 17 anasema mwenye nguvu awezaye kuokoa yuko pamoja na wewe. Hebu sema mwenye nguvu awezaye kuokoa yuko pamoja na mimi. Nisikilize, unajua mtu aliyekuwa anasema anakupenda sana anaweza akakuacha. Si mna ushahidi wa watu wanaopeana talaka? Hao wanaopeana talaka sio kwamba huko nyuma hawakuambizana na kupenda. Hata mavi yako naweza nikala. Alikuwa anasema kupenda, hata makamasi yako sio kitu. Anasema anakupenda, ukifa tazikwa wote. Lakini jambo dogo tu limetokea, amekuacha. Watu wanaweza kukuchukia wakakukataa, hata wale usiodhania. Baba na mama wanaweza kukuacha kama utavunja sheria zao. Wako wengine kwa sababu tu ya kupata mimba kabla ya ndoa, unaweza ukaambiwa sio mwanangu tena. Kwa sababu tu ya kupoteza pesa zao, unaweza ukaambiwa sio mwanangu tena. Baba, mama, kaka, dada waweza kukuacha, lakini nazo habari njema, yuko mmoja, jina lake ni Yesu Kristo. Yuko mmoja, ni mumbako, jina lake ni Elohim. Huyo hawezi kuacha. Watu wanaweza kuacha kwa vigezo mbalimbali. Oh, amepoteza pesa. Oh, amefanya hivi. Oh, amefanya vile. Oh, ametusaliti. Lakini Mungu wako hatakuacha. Kama hatakuacha, jiamini. Watu wengine ugonjwa wa kutokujiamini. Fanyeni ili niendelee vizuri. Watu wengine wana ugonjwa wa kutojiamini, wana ugonjwa wa kutojipenda, na kwa sababu hiyo wanakuwa watumwa wa watu wengine. Sasa nitiririke. Wako watu, na hii imethibitishwa na psychology, jiamini na ujipende. Unajua, usipojiamini na ukajipenda, unaweza ukadhani anayekupenda hakupendi na asiyekupenda anakupenda. Nirudie tena, usipojielewa ukajiamini ukajipenda ukaijua thamani ya maisha yako, unaweza ukadhani anayekupenda hakupendi, kwa sababu hujui value ya upendo. Lakini asiyekupenda unampenda, yani maana yake unamng'ania akupende, unajithibitisha kwake. Yeye hakuthamini, unajithibitisha kwake kwamba mimi ni wa thamani, unajilazimishia kwake. Ndio maana kuna simulizi ambazo hamelewi wengi. Kwa nini mwanamke anapigwa na analetwa wanawake hapo ndani, bado yeye anataka huyo mwanaume? Halafu wakati alikuwako mwanaume anayempenda ambaye asingemsaliti, ila haamini upendo wa kweli, anaamini uongo, kwa sababu yeye mwenyewe hajipendi, hawezi kujipa vitu vya thamani, kwa sababu anakupendaye unampenda, asiyekutaka achana naye. Usilazimishe asiyekuthamini akuthamini. Utakuwa mtumwa wa watu na hautaishi maisha ya furaha. Mnaniangalia kwa kushangaa tu. Umeelewa ninachosema? Asiyekupenda achana naye, usimjali.
kama ambavyo yeye hakujali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unaandikiwa tu message nakupenda, tayari umeshasosomoka, umeshaachia na mwili wako wote. Kesho unaambiwa sikutaki, nina mimba yako sijui, nenda katoe. Siku mbili tatu unaandikiwa tena na huyo huyo nakupenda, umeshasosomoka. Ni kwa sababu hujipendi, ni kwa sababu hujithamini. Punga mkono wako, punga mkono wako, sema haleluya. Hata wanaume wako, yana na mwanamke malaya mlevi anarudishwa nyumbani na magari ya watu, lakini bado hawezi kumwacha. Watu hao wanadhani ni uchawi. Sio uchawi, tatizo ni moyo wake mwenyewe. Lakini usipokuwa na kujua Mungu anakupenda na wewe ni wa thamani, unathamini anayekuthamini, achana na asiyekuthamini. Unapenda anayekupenda, achana na asiyekupenda. Sisemi mchukie, lakini usiwe mtumwa wake. Ona, mimi nakupenda wakati hakupendi, mimi nakuthamini wakati hakuthamini. Muda wako unaopoteza bure. Watakaokuja kwenye semina ya ndoa nitaeleza hicho kwa upana. Hapa siwezi kumaliza kueleza ukaelewa, lakini nazungumza, jithamini, jipende. Utampenda mwingine kama unavyojipenda wewe. Kama hujipendi hutajua upendo. Angalia watu wengi tu wakati wa kuolewa wanakataa wanaowapenda kweli, lakini wanaolewa na wasiowapenda. Sijui hawajui, jibu nitajibu siku ya semina. Hata wanaume wanaoa wasiowapenda. Unamlazimisha mwanamke kwa pesa, unamlazimisha mwanamke kwa kumsimulia kwamba una mali nyingi, una cheo kikubwa. Sasa anakuja kwa ajili ya mali zako, lakini pesa unazompa anakuwa anampa mwanaume mwingine anayempenda. Wewe hupewi penzi, penzi halisi anapewa mtu mwingine, kwa sababu wewe ni mjinga na mjinga ndiye aliwahi. Punga mkono wako, punga mkono wako. Neno limesema, ngoja nipasome vizuri uweze kuelewa. Sefania sura ya 3, Biblia inasema, jamani, semeni basi haleluya, ili nielewe ninachozungumza kinakuelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, sema tena mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ninaelewa, ninaelewa. Haleluya, haleluya. Mstari wa 16 wa 17 amesema, Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa, shujaa awezaye kukuponya na ukimwi, shujaa awezaye kukuponya na kansa, shujaa awezaye kuiponya ndoa yako, shujaa awezaye kubariki shughuli zako, atakushangilia kwa furaha kuu. Sasa kama watu wengine hawakushangilii, wewe usijali, yuko anayekushangilia. Haleluya, yuko anayekushangilia. Kila mmoja ana shida kutafuta to belong. Nataka nikubalike, lakini asiyenikubali ndio nafanya juhudi nyingi anikubali, lakini yuko anayenikubali. Naona anayenikubali yeye ni mwepesi mno, achana naye. Nataka asiyenikubali nifanye mambo anikubali. Lakini neno la Mungu linasema yuko Mungu anayekushangilia. Kwani unatafuta approval ya watu wengine, tena watu wenyewe hawakujali na kuthamini namna unavyowajali wewe. Sikiliza vizuri, Biblia inasemaje hapa? Anasema hivi, atatulia katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Amesha kuonyesha upendo, tulia. Amesha kuonyesha upendo, tulia. Na kwa upendo huo utawajua wanaokupenda. Kama huna mwenzi, utamjua anayefaa kuwa mkeo au mumeo, kwa maana Alama ni upendo, sio tamaa. Ninyi vijana, na Mungu amekujalia kuwa na kazi nzuri, Mungu amekujalia kuwa na biashara nzuri, uwe mwangalifu. Unaweza ukaoa anayetaka kuolewa na biashara yako, anayetaka kuolewa na mali ulizonazo, anaweza akawa anaolewa na cheo ulicho nacho. Lakini vyote hivyo ni dhamana, vinaweza kuchukuliwa na mwenye navyo siku yoyote. Je, utaendelea kumpenda? Kuwa mwangalifu. Hata wewe wa kiume, ni kweli huyo binti unampenda au unapenda tu alivyo kisura? Sura yake hiyo haitadumu miaka mingi. Ukishampa mimba mbili tatu, basi hata kuwa alivyo leo. Akishanyonyesha mara mbili tatu, hata kuwa na matiti alionayo sasa, atakuwa vingine. Je, unampenda? Kumpenda maana yake unampenda yeye, na yeye sio huyu anayeonekana kwa nje. Hicho kinachoonekana kwa nje ni chombo tu. Punga mkono wako. Do you love her? Unampenda? Na kwa maana hiyo utamwenzi, utamthamini, utamtunza, utamjali, na wengine utawaepuka. Unampenda? Mpaka askofu mmoja amezungumza kwa ukali sana, akasema wanawake wa kanisani, tena alitumia neno baya ambalo mimi silipendi, alisema wanawake walokole. Mimi silipendi sana hilo neno. Akasema kwa ubaya kabisa, akasema ni wapumbavu. Jamani, msiseme mimi nimesema, na quote alivyosema askofu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu wanawachukulia tu poa waume zao. They take them for granted. Mungu amekujalia mume mwenzi, na hakuna aliyekulazimisha awe mmeo. Muenzi na umthamini. Dunia hii ina tatizo moja tu la wanaume wanaotaka kupendwa na kuheshimiwa. Na upendo wa mwanaume ni kuheshimiwa, kuenziwa. Ukianza kumchukulia wa kawaida tu kwa sababu ni mlokole, ataacha kwenda kwa wanaume wengine. Unaiharibu ndoa na unaharibu hatima yake. Huyo mtu ana hatima. Hatima yake inaharibikaje? Ataanza kuona wanawake wa pembeni, ila wewe ndio unayemsababisha. Huoni ni wajibu mzito? Mpende, mthamini mmeo. Lakini sio hivyo tu kwa wanawake, hata kwa wanaume. Mpende, umthamini mkeo. Wana njaa ya kupendwa, kwa maana upendo wa Mungu Baba uliwekwa kwa mwanaume, halafu mwanamume ampende mwanamke na mwanamke awapende watoto wake. Hivyo ndivyo inavyokwenda mtiririko wa upendo wa kimungu. Ukiona watoto wako hawapendwi, ni kwa sababu wewe humpendi mama yao. Punga mkono. Na watu wanadhani utampenda mwanamke anayeonekana mkamilifu kwa sababu anaamka asubuhi mapema anakuogesha, anaamka asubuhi na mapema anakufulia nguo, anakuwekea maji ya moto, anakupikia chakula. Usidhani hivyo. Ukupenda, unapenda hata wakati unapoona haiwezekani. Hivyo ndivyo inavyoonyesha unapenda. Halafu jitofautishe na mvulana. Unaelewa tofauti ya mvulana na mwanaume? Sasa nitakueleza siku hiyo, lakini leo kwa ajili ya somo la leo, usiwe mvulana unayekwazika haraka haraka kuhusu mkeo. Ni wavulana tu wanaokwazika haraka haraka kuhusu wake zao. Ninao wanaume hapa waliooa, punga mkono wako. Unaweza kujitathmini, wewe ni mwanaume mume kweli? Unafurahia kila anachofanya mkeo, unafurahia hata mabaya anayoyasema. Wewe ni mume, halafu ni mwanaume, sio kivulana. Sema Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwanaume anayekwazika kidogo tu, wewe bado una tabia za uvulana, na inawezekana ukashindwa kukaa na mwanamke.
Nimeamka vibaya leo eh? Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wasaidie kwa jina la Yesu. Na nyie ambayo waume zenu hawakuwepo, unaichukua tu hii clip, unangojea hapo, alafu unaweka sauti loud asikie. Unaniwekea nini hicho? Unasema mchungaji alikuwa anaongea kanisani, sijakuwekea, ili asikie tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuna shida kanisani kwa sababu wako wanawake wanaosahau kwamba sisi wanaume tutakuwa wanaume kwa sababu yao. Bila hivyo tutaharibika. Tunawategemea, tulindeni. Na namna ya kutulinda ni kutuheshimu, kututhamini, kutupa nafasi tulionayo. Hivyo tu. Na hiyo ndio inanifanya nijue unanipenda. Maneno ya mwanamke nakupenda wala hayana maana. Heshima unanipa, ninapotoa maagizo unayaelewa, ninaposema kitu hapana unatii. Hivyo ndivyo ninavyojua unanipenda. Nje ya hapo siwezi kujua unanipenda. Sijui kwa nini nimeenda huko, lakini neno la Mungu linasema atatulia katika upendo wake. Wewe utulie katika upendo wake na Mungu atende katika maisha yako mambo yaliyo mema. Naona muda umeenda. Nilichokisema hapo na kuendelea unaweza kukipata kwenye clip ya ibada ya kwanza. Naomba tusimame, muda wetu umeenda sana. Nawaomba praise and worship team, tunaimba ule wimbo Shangilia. Hukumu yako imeondolewa, shangilia. Adui yako ametupwa, shangilia. Kwa maana hakuna hukumu ya adhabu kwa walio katika Kristo Yesu. Wewe ni mzima hata kama ni mgonjwa, kwa shangilia. Hayo ndio maisha ya imani. Unafurahi hata kama bado haijafanyika, na kwa sababu hiyo adui yako atatupwa nje. O rabasiketoria kasanda endo riarabakusinda. Nyosha mikono yako miwili juu. Huu wimbo ni wa furaha. Angalia, kama unaumwa furahi, kama una tatizo la ndoa furahi, una tatizo la uchumi furahi, unatafuta ajira hupati furahi, kuna shida kwenye huduma yako furahi. Hiyo ndio njia ya kupata upenyo, hiyo ndio itakayoleta majibu. Furahi, shangilia. Please. Kantariarabakusikiti ribikama ilabo rabo saketariarabakusinda enterebakushanda rikando na rimakasanda rakanda na rimaya rikando na rimakasanda rebosa keto riarabakusinda.
Amen. Sasa vyombo watatusaidia. Nataka uweke trumpet. Asubuhi nitamweke trumpet, haikusikika. Nilikuwa nasikia vitu vingine tu. Mimi sijui hayo mambo, lakini najua. Huwa siwezi kuimba, lakini najua uimbaji na mziki na ujua. Weka trumpet. Halafu nataka wote kanisa shangilia. Bado. Shangilia kwa namna ya kwamba ulikuwa na mtu amekufa, amefufuka, ungeshangiliaje? Ungeshangilia zaidi ya Simba wanavyofunga goli, zaidi ya Yanga wanavyoshinda goli. Ushangilie namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungeshangiliaje kama ungekuwa huzai halafu umezaa? Ungeshangiliaje ambapo huna kazi, umepata kazi ya mshahara wa milioni 5 kwa mwezi? Hivyo ndivyo nataka ushangilie. 1, 2, drums vizuri. 1, 2, 3, 4, haya 5.
Yesu, Yesu, tukiwa tunaruka na kushangilia, unashangilia Yesu ameokoa, ameponya, ametenda muujiza, amenipa pesa, ameniponya, amenipa mume, amenipa mke, amekupa mke, amekupa mtoto, amebariki biashara. Haleluya, haleluya.
Nyosha mikono yako miwili juu. Tutasema imeshakuwa mara saba, imeshakuwa mara saba, sawa sawa na neno la Mungu ambalo tumelipata katika mchana wa leo, ya kwamba imeshakuwa, imeshafanyika, imeshafanyika. Tutatamka mara saba, halafu tutamshukuru Mungu. Nyosha mikono yako juu, sema, utasema imeshafanyika kwa jina la Yesu. Anyosha mikono yako miwili juu. Mara ya kwanza
Imeshafanyika,
kwa jina la Yesu. Unamalizia kwa jina la Yesu. Mara ya kwanza
imeshafanyika kwa jina la Yesu.
mara ya pili,
Imeshakuwa kwa jina la Yesu.
mara ya tatu,
Imeshafanyika kwa jina la Yesu.
mara ya nne,
Imeshafanyika kwa jina la Yesu.
mara ya tano,
Imeshafanyika kwa jina la Yesu.
mara ya sita,
Imeshafanyika kwa jina la Yesu.
mara ya saba.
Imeshafanyika.
Imeshafanyika, imeshafanyika kwa jina la Yesu. Imeshakuwa, imeshakuwa kwa jina la Yesu. Mzima, umeshakuwa mzima, umepokea uponyaji, umepokea afya, umefunguliwa kwa jina la Yesu. Biashara yako imeinuka, miradi yako imeinuka kwa jina la Yesu. Imeshakuwa, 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 imeshakuwa. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Imeshakuwa, milango ya ajira imefunguka, milango ya kuolewa imefunguka, milango ya kuoa imefunguka. Andoriabasakatariaba, andoriabasika. Nyosha mikono yako miwili juu. Pendwa mtu wa Mungu, imeshakuwa, imeshafanyika. Hata kama ulikuja mahali hapo na changamoto za kiafya, wewe tayari ni mzima, wewe tayari umefunguliwa, wewe tayari umepokea uponyaji, tayari umepata kazi, tayari umepokea ajira, tayari imefunguka tumbo lako kwa uzazi, tayari viuno vyako vimetiwa nguvu kwa uzazi, tayari umefunguliwa. Anyosha mikono yako miwili juu, fumbua kinywa chako kwa shukrani sasa. Randoria basaka rakataria bakriaba. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa maana ametenda. Rakataria basika ondaria bakriaba randoria basaka rakataria basika rakataria bakriaba rendoria basaka. Fungua kinywa chako, we mshukuru Mungu tu, mshukuru Mungu kwa sababu imeshakuwa, imeshafanyika. Randoria basaka randoria basika. Moyo wako ujae shukrani, maana Bwana amekuponya, maana Bwana amekupa afya, maana Bwana amekufanikisha kwenye masomo, maana Bwana amekufanikisha kazini, maana Bwana ameinua familia yako, maana Bwana amefanikisha watoto wako. Rakataria basaka oh ndaria bakuriaba randoriaba. Nyosha mikono yako miwili juu. Baba, ninasema asante kwa sababu wewe ni Mungu katikati yetu, na katika mchana wa leo hakika umetutembelea kwa neno lako, umesema nasi kwa nguvu zako, umetugusa Baba, tumepokea. Tunaondoka mahali hapa mioyo yetu ikiwa imeshangilia. Tunaondoka mahali hapa tukiwa na ujasiri mkubwa, kwa sababu imeshakuwa, kwa sababu Imeshafanyika. Umesema tushangilie tu, umesema tufurahie tu, kwa sababu Bwana umeshafanya. Tunasema asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umempaka mafuta na kumtumia kwa ajili yetu katika mchana wa leo. Endelea kumpa ufunuo, nasi endelea kutupa mioyo ya kuendelea kupokea. Tunasema asante, ni katika jina la Yesu Kristo. Wote na tuseme amen. Aisema amina. Sema tena amen. Sema tena amina. Sema tena amina. Amen, amen. Tunaweza kukaa sasa. Ni wakati mwingine mzuri ambao tunakwenda kumtolea Mungu wetu. Ni wakati wa kumtolea Mungu wetu sasa. Ikiwa umekuja na fungu lako kumi na sadaka yako maalum.